Karibu sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa TV yetu Libe TV au Libe TZ Learning Desk, ni kituo cha elimu. Subscribe, share, comment kama ndio mara kwanza kutazama, na kama umesha subscribe basi comment somo hili unalipataje pataje. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ana bihail alhamdulillah. Aha, karibu sana. Twende kazi. Hii ni video ya sehemu ya 8 katika mfululizo wa vitenzi au matendo ambayo unapaswa kuyafahamu kama una ndoto ya kufahamu lugha ya Kiarabu, ambayo matendo hayo yanazungumzwa ama yanatendwa katika maisha ya kila siku. Na zaidi ya yote vitenzi hivi viko 500. Nimekusanya video karibu 100 hivi na kitu kwa ajili ya vitenzi tu katika playlist hii. Aya, ukifahamu sasa vitenzi hivi utakuwa una nafasi kubwa ya kupata misamiati mingi na kujua namna ya kuconjugate au kuweka tense hii iwe madhi kama ni wakati uliopita au mudario kama ni wakati uliopo. Hapa tuna kitenzi kinaitwa katala, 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 katala. Hii ni ka, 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 ka. Hii ni ta, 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 ta. Hii ni la, la. Kwa hiyo tunaanza mwanzo Kiarabu kama kawaida, tunasoma kutoka kulia kwenda kushoto na kuandika hivyo hivyo kutoka kulia kwenda kushoto. Ka, ta, la. Twende ka, ta, la. Hii ni soft ta, sio to. Ka, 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 ka. Ta, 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 ta. La, la, la. Kwa hiyo ka, ta, la. Twende ka, ta, la. Na utakapoweza kusoma vizuri hivi, ukatamka neno vizuri, utaweza pia kusoma Qur'ani bila shida. Kwa hiyo tunaenda mizizi ya neno katala ambalo linamaanisha katala, linamaanisha to fight, kugombana, kugombana. Sio katala ile ya Sigunga huko Kigoma huko kusini majini huko. Ni katala maana yake to fight, kugombana. Katala. Aha. Kwa hiyo ni mizizi yake ni ka, ka, alafu kuna ta, alafu kuna la. Kwa hiyo usikie namna tunavyopaswa kutamka hata kama maneno mengine ni strong. Ka, ta, la. Maana yake kugombana, to fight. Haya. Kuna neno akama, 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 maana yake ni kuanzisha kitu, to establish, to establish, kuanzisha kitu. Akama, a, ina hamza huku juu, a, akama, akama, unaivuta. Kwa hiyo hapa kuna a, hapa kuna ka yenye long alif, ambayo ni alif ndefu. Kwa hiyo unaivuta a, ka, ma, akama, akama, to establish au kuanzisha kitu fulani. Aha, alafu neno jingine, kitenzi kingine ambacho tunakizungumza karibu kila siku na unakitenda kila siku kabisa ni kharaja. Kha, kha, kharaja. Twende kha, hii ni kha, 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 ra, ja. Unaona kama kha hii ina doti juu. Kha, unaweza kukutana na ja yenye itakuwa ina kidoti chini hapa. Kwa hiyo kha, ra, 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 ja, ja, ja. Kwa hiyo kharaja. Twende kharaja. Tena kharaja, kharaja. Kharaja maana yake ni kutoka nje, yani kwenda nje. To go out, to come out, to depart au to leave. Kharaja. Akhruju min baiti, nimetoka nyumbani mwangu, yani nimetoka nje ya nyumba yangu. Akhruju, akhruju Min bait, nimetoka kwenye nyumba yangu au ndani ya nyumba yangu. Au unaweza ukasema kharajtu min bait amsi, jana nilitoka ndani ya nyumba yangu. Kharaja, kwa hiyo kharaja, twende kharaja, manake to go out. Kwa hiyo kharaja, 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 unaivuta kha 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 kha. Aha. Alafu kuna neno jingine hapa ni dhara, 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 dhala. Unaivuta sana kwa sababu hapa kuna shada, kuna shada fati hapa, kuna fati ya shada hapa, unaivuta dhara, dhala, dhara. Dhara ni kama Kiswahili tu tunasema madhara. Mvua hii ilikuwa ina madhara. Unaona kwa mfano hapa to go astray, yani dhara ni kwenda kombo au kwenda vibaya au kukosea au kupoteza. Kwa hiyo dhara, unasikia kwamba ujio wako ulikuwa na madhara makubwa, kwa Kiswahili wanasema bana, sasa mvua hii ilikuwa ina madhara makubwa. Dhara imeenda vibaya, imeharibu au imetufanya tupoteze kitu fulani. Haya, twende haste haste. Kuna tendo jingine linaitwa baata, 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 baata. Hii ni ba a a a a ain ain ain, baata. Haya ni tuseme ni herufi ambazo unazivuta sana. Baata, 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 sio kula bata eh. Baata, Waswahili hapo. Baata, baata, baata maana yake ni kuinua au kufufua kitu au kutuma. Baata, baata. Kwa hiyo mizizi yake kuna ba, kuna ain, sorry, sio baata, ni baatha, baatha, sorry, baatha, baatha tu. Aha. Ni baatha, sio baata. Baatha, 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 baatha. Kwa hiyo kuna mzizi wake ni ba, ain na tha, tha, tha. Okay, baatha, baatha. Kwa hiyo baatha ni to raise, to resurrect or to send. Aha. Kitendo kingine ni ahya, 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 ahya. Ahya ni kutoa maisha au kumpa maisha, to give life. Ahya, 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 ahya. Kwa hiyo mzizi wake kuna hapa, kuna jim, kuna long ya, ya ndefu na ya ndefu hapa. Ahya, aha, ahya. Neno jingine ni tadhakara, tadhakara, kupokea, to receive, to receive admonition, to receive, kupokea, admonition, kupokea mausia. Tadhakara, tadhakara. Kitenzi kingine ni ahraka, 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 ahraka. Hauvuti, yenyewe ni kawaida tu. Usemi ha ha ha, ni ah ha, ha, kama vile unapumua vile. Ahraka, ahraka, unavuta mdogo mdogo tu. Ahraka, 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 ahraka ni kusema ku destroy au kuharibu. Ahraka, ahraka, ahraka. Tena hapa kuna sukuni, inapaswa isikike hiyo ha kivile. Ahraka, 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 ahraka. Aha, kuna kitenzi kingine kinaitwa hapa kuna mizizi yake, kuna fa, ra na ya.
Iftara, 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 iftara manake kuanzisha kitu au to invent. Iftara kama vile kufungua, vile umefungua kitu, yani umeanzisha. Iftara kama vile futari, wanaweza kufutari, kufungua, yani iftara umeanzisha, umeinvent, umeanzisha kitu, kwa hiyo unakuwa wewe ndio umeanzisha. Kitenzi kingine ni dhada, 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 kuongeza. Dhada, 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 kuongeza, to increase. Kitenzi kingine ni akalu, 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 akalu ni kuelewa, to understand au to reason, au kuwa na akili wakati fulani inatumika pia. Akalu, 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 ndio maana akili inaitwa aklin, aklin. Akalu ni kuelewa au kufikiri. Kitenzi kingine ni kataba, iko common ni kuandika. Kataba, ka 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 ka, soft ka ka, samahani, sio ka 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 ta ba. Okay, kataba maana yake aliandika. Kataba. Unaweza ukasema Musa kataba kutubun. Musa aliandika vitabu. Musa kataba kutubun au kutub, kutubu, kutubu, kutubu. Kataba kutubu. Aliandika vitabu. Kwa hiyo tunaendelea hivyo. Kwa hiyo kataba ni kuandika, na kutokana na neno kataba utapata katibu, kutubu, maktaba, maktubu, yani utapata maneno mengi sana. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, usiende mbali na chaneli yetu, tutakupatia vitu motomoto uweze kujifunza kwa faida yako na vizazi vijavyo. Asante sana, shukran jazilan. Mungu akujaze baraka nyingi, jazakallah, akubariki katika maisha yako yote. Nikutakie kila jema, maasalama. Asanteni sana na kwaherini.